Majukumu yetu wizara kwa mwaka 2019 2020 tumepata mafanikio mbalimbali ikiwemo mafanikio katika eneo la udhibiti wa ujangili na uvamizi wa maeneo ya hifadhi, kuongezeka kwa mapato yatokanayo na utalii, mapitio ya kanuni na miongozo mbalimbali, uendelezaji wa mashamba na upandaji miti, lakini pia kukamilisha taratibu za kuanzishwa kwa mfumo wa jeshiusu na uendelezaji wa maeneo ya malikale. Lakini pia tumepata mafanikio katika eneo la ulinzi wa wananchi dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu na kuimarika na kuongezeka kwa umaarufu wa Tanzania katika uhifadhi. Kwenye tasnia ya uwindaji wa kitalii, Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea na utaratibu wa kugawa vitalu kwa njia ya mnada kwa mbinu za kielektroniki ambao umeongeza uwazi, uwajibikaji na kuruhusu nguvu ya soko kuamua bei ya vitalu. Awamu ya kwanza ya mnada ilifanyika mwezi Juni mwaka 2019 ambapo jumla ya vitalu 7 kati ya 26 vilivyotangazwa viliuzwa na kuingiza jumla ya dola za Marekani 831,000 sawa na asilimia 98 ya ada ya vitalu vyote 26 endapo utaratibu wa zamani ungeendelea kutumika. Mheshimiwa Spika, wizara imeandaa mkakati wenye matokeo ya haraka wa uendelezaji wa mazao ya utalii wa fukwe, utalii wa meli na utalii wa mikutano. Vile vile, wizara kwa kushirikiana na mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Katavi, Songwe na Morogoro mwezi Septemba mwaka 2019 ilifanya jukwaa la uwekezaji katika sekta ya utalii. Pia onesho la utalii la Karibu Kusini lilifanyika sanjari na jukwaa hilo kwa lengo la kufungua fursa za utalii na uwekezaji katika ukanda wa Kusini. Aidha, mwezi Machi mwaka 2020, wizara kwa kushirikiana na mikoa ya kanda ya Ziwa, Kigoma na Tabora ilizindua maandalizi ya onesho la kimataifa la jukwaa la uwekezaji lijulikanalo kama Great Lakes International Tourism Expo ama kwa kifupi GLITE, ambalo kama isingekuwa kuzuka kwa janga la virusi vya korona lingefanyika mwezi Juni mwaka 2020. Wizara kupitia sekta ndogo ya wanyamapori itaendelea kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera ya wanyamapori, kukamilisha mapitio ya sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009, sheria ya TANAPA, NCAA na TAWIRI na kuandaa sheria ya kuanzisha TAWA. Aidha, wizara itaratibu upandishaji hadhi mapori tengefu ya Inyonga, mbuga ya Wembere na misitu ya Litumba Ndyosi Gesimazoa kuwa mapori ya akiba na kuanzisha jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori WMA Kilosa Mwani. Vile vile, wizara kupitia TANAPA itaimarisha ulinzi na usimamizi wa hifadhi za taifa na kujenga na kukarabati miundombinu mbalimbali katika hifadhi ili kuwezesha shughuli za utalii kufanyika kwa tija. Wizara kupitia NCAA itaendelea kuboresha miundombinu kwa kukarabati barabara, viwanja vya ndege ndani ya eneo la hifadhi na kukamilisha mapitio ya matumizi mseto ya ardhi, sheria iliyoanzisha mamlaka na mpango wa jumla wa matumizi ya eneo. Aidha, kupitia TAWA, wizara itafanya siku doria 337,517 katika mapori ya akiba, mapori tengefu, maeneo ya ardhi oevu na WMAs na kuimarisha ulinzi wa wananchi na mali zao dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu. Vilevile, TAWIRI itaidadi wanyamapori nchini katika mifumo ya ikolojia ya Serengeti, Tarangire Manyara, Moyowosi Kigosi, Burigi Chato na hifadhi ya taifa Saadani. Mheshimiwa Spika, wizara itafanya mapitio ya sera ya taifa ya ufugaji nyuki ya mwaka 1998, kuendelea na mapitio ya sheria ya misitu sura ya 323 na sheria iliyoanzisha TAFORI sura ya 270. Aidha, wizara kupitia TFS itaanzisha shamba jipya la miti lenye ukubwa wa hekta 3,000 katika wilaya ya Nzega na kuongeza hifadhi 4 za misitu ya asili zenye hekta 37,000 katika wilaya za Babati na Simanjiro. Vile vile, wizara itapandisha hadhi misitu 10 ya hifadhi yenye ukubwa wa hekta 25,862 kuwa misitu ya hifadhi ya mazingira asilia. Pia kukarabati njia za kutembea watalii zenye urefu wa kilomita 355 na kuanzisha kampuni tanzu itakayosimamia miradi ya kuongeza thamani na kuzalisha bidhaa mseto za mazao ya misitu na nyuki. Mheshimiwa Spika, Katika mwaka wa fedha 2020/2021 ninaomba Bunge lako tukufu liidhinishe shilingi bilioni 114 milioni 593 laki 952 elfu kwa matumizi ya fungu 69 Wizara ya Maliasili na Utalii. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 69 milioni 573 laki 8 na hamsini ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 45 na milioni 20 laki 1 na elfu mbili ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha shilingi bilioni 50 milioni 852 laki 545 elfu za mishahara, yaani personal emolument, na shilingi bilioni 18 milioni 721 laki 3 na elfu tano za matumizi mengineyo. Aidha, fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha shilingi milioni 700 fedha za ndani na shilingi bilioni 44 milioni 320 laki 1 na elfu mbili fedha za nje.